Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Njombe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe imefanikiwa kufungua mradi wa mashine ya kusaga na kukoboa nafaka walioupigania kwa muda mrefu. Katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Njombe Erasto Ngole, aliyekuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo, ametoa ahadi ya kuwaongezea pikipiki itakayowasaidia kusafirisha bidhaa zao, huku mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Njombe Scolastika Kevela akiagiza mradi huo kuendelea kutunzwa.
Mama Samia Suluhu Hassan. Wanawake oye!
Mashine hiyo ni mradi, na nilikuwa naangalia hapa imegharimu mpaka karibu milioni 7. Tumefanikiwa, tumeifunga, leo tunaiwasha. Tulikuwa wote kwenye safari ya kuitafuta mashine na baadaye kuhakikisha tunaiwasha. Safari ilikuwa ngumu, tulipita kwenye mabonde na milima, mambo yalikuwa mengi, na hatimaye Mungu ametusaidia, leo mashine yetu inafanya kazi. Ombi langu mwenyekiti wa mkoa, labda sasa hiyo ndio inaweza ikawa tu ni tabia yangu mbaya, huwa napenda kitu ambacho tumekitolea jasho kwa sababu fulani tuyafikie yale malengo. Nisingetamani mashine hii ianzishe migogoro katikati ya UWT, na nisingetamani mashine hii ukawa mradi wa kiongozi. Tunataka mashine hii iwe mradi wa UWT na iwanufaishe UWT. Hicho mwenyekiti wangu wa mkoa ndicho ninachokuomba, na msije mkatathmini mkafikiria kwamba labda Ngole ana pesa nyingi, hana kwa kuweka. Mimi sina pesa nyingi, nataka niwaeleze tu wazi, pesa zangu tu ni hizi za kununua mboga. Lakini Mungu alinijalia kwamba ninapoona wenzangu wanawiwa, wenzangu wana tatizo, huwa ninaweza nikatoa mpaka senti 5 ya mwisho, nikabaki sina kitu, ila mwenzangu liweze kwenda. Kwa hiyo muamini kwamba fedha niliyowapeni ninyi sio kwamba hakukuwa na kwa kupeleka. Nilikuwa nako kwingi sana kwa kupeleka kwa wazazi wangu, kwa watoto zangu, kwa wadogo zangu, kwa ndugu zangu. Ningeweza kupeleka Ludewa, ningeweza kupeleka Lupembe. Nilileta Wanging'ombe kwa sababu kwa wakati ule viongozi wenu walikuja wakapiga magoti, wakasema matatizo yenu, nikafananisha mahali pengine, nikaona ya kwenu yanazidi, nikawaambia, nikaamua kuwasaidia.
Amina, amina.
Kwa hiyo mwenyekiti wa mkoa, ninakuomba usimamie mashine hii ikalete manufaa kwa jumuiya ya UWT. Ninategemea UWT wilaya na mkoa kusikia sasa mnafanya ziara. Ninategemea mkiita vikao vya kamati ya utekelezaji, hatutasikia wajumbe wanatoka na njaa. Hatutategemea kuona mnaombaomba makaratasi. Muisimamie vizuri mashine, na ninaamini mmeifunga hapa baada ya kufanya tathmini kwamba tunaweza tukapata wateja, si ndio jamani?
Ndio.
Hamjakurupuka, hamjafunga mashine porini, mmefunga mashine mahali panapofikika. Kwa hiyo kipato kile kikamguse mpaka yule yule UWT wa chini kabisa. Mkifanya hivyo na nikaridhika, mwakani mwezi kama huu nimeridhika, mmefanya vizuri, mmesimamia vizuri, nitawanunulia boda boda ya UWT wilaya.
Tataka hesabu za kipindi cha mwaka mmoja ili nione kama mashine imezalisha vizuri na kwamba sasa mnastahili kupewa pikipiki. Nikiona hesabu zenu zimekaa vizuri, kwa sababu palipo na akina mama kuna maneno. Hey. Hii mashine pia inaweza ikawafarakanisha. Mashine hii ni ya UWT. Hamwezi mkaja wote hapa mkawa wasimamizi. Hamwezi mkaja wote hapa mkawa wasagishaji. Hamwezi wote mkawa wana kamati ya kusimamia mashine. Kwa hiyo tuwachague watu wachache wanaoaminika, wenye uchungu, waisimamie mashine yetu. Halafu mambo ya mashine, mambo ya miradi, twende tukazungumze kwenye vikao. Mkiwa mnapayuka popote, hata hiyo kamati mtakayokuwa mmeiunda itakata tamaa. Kwa hiyo kwamba tuwe wastaarabu, tuwaamini viongozi, tuiamini kamati, lakini fedha za chama na jumuiya sasa hivi zinahifadhiwa kwenye control number. Kwa hiyo nimeshaongea na mwenyekiti hapa, tutakwenda mkoani, tutamleta mchumi wa mkoa, atatengeneza control number. Control number yenyewe baada ya kusaga mtapanga wenyewe kwamba labda tukikusanya pesa baada ya siku tatu au wiki, tutakuwa tunapeleka pesa kwenye control number ya UWT Wanging'ombe. Mnapotaka kutumia zile fedha, utaratibu uko wazi, mtaandikia, mnaomba mkoani, mkoa tunaidhinisha, taifa wanawaingizia pesa zenu. Hapo vipi? Narudia tena, mkifanya vizuri mwakani mwezi kama huu, Mama Kevela nitakukabidhi pikipiki kwa ajili ya wilaya ya Wanging'ombe.
Kuna miradi mingi imeanza, lakini kuna wapuzi wachache wenye hila ovu, wenye nia ovu, wanaenda kubomoa ule mradi. Kwa mfano pale Makete wamebomoa ule mradi wa UWT, wanabomoa. Hiyo ni nia ovu. Sasa nia ovu haziko sehemu moja, hata hapa mnaweza mkaona kwamba wanaiba mashine. Kwa hiyo imarisheni ulinzi. CCM oye!
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.